Ujambo popote pale ulipo mpenzi mtazamaji na vilevile msikilizaji wa idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tunashukuru sana kuweza kutufuatilia kwenye vipindi vyetu kwa sababu tuko masaa 24 siku 7 kwa siku mwezi mzima pale kwenye Google, enda pale tafuta Radio Fortune Africa. Tungependa vilevile uweze kutubeba katika hatua hii msikilizaji, unapokuwa na uratibu wa kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri itakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Fanya hivyo kwa kuweza kutu support kwa kuweza kwenda pale kwenye paybill number ni 625 625 625 625 ni paybill. Alafu account number ni 012450 85 kwamba 217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya urushaji pesa. Hiyo ni till number 4561468. Sasa hivi leo kwenye Chuma Hunoa Chuma ninakuletea mambo unataka kuyageuza maono yako kuwa uhalisia. Ungependa kuweza kugeuza maono yako kuwa uhalisia? Mambo manne ambayo namna hiyo yanaweza kusaidia, ambapo Mungu ameweza kukupatia utafanya ili ufanikiwe kwa haraka. Mambo manne peke yake nakupatia kwamba utambulisho katika ulimwengu wa roho. Utambulisho wako katika ulimwengu wa roho ni kitu cha kwanza hicho. Kitu cha pili kwamba atawainua watu waliokutangulia ili wakusemee. God ataraise watu waliokutangulia ili waweze kusemea. Hiyo ni kitu cha pili. Kitu cha tatu, Mungu atahakikisha anatengeneza mazingira ya kukutambulisha uwezo wako. God atatengeneza tu environment. Yaani Mungu anataka kufanikisha maono yako. Atatengeneza tu environment mpaka unashangaa. Mpaka wakati mwingine unaweza kaa ukajiuliza, jamani, God. Yaani ataunda tu environment kwa sababu ako na mpango na wewe. Atatengeneza tu environment ya kuweza kufanya namna gani ukaweze kubebwa. Yaani wewe ambao ulikuwa uko jalalani, uko kwenye shimo, uko kwenye pit, utaweza tu kutolewa kule kwenye shimo, umetupa kwenye shimo na uweze kuinuliwa, uweze kuuzwa, upelekwe katika nchi ambayo ni ya utumwa Misri, baadaye ujipate kwenye nyumba ya Potifa, baadaye kwenye nyumba ya Potifa ujipate namna hiyo, gerezani. Gerezani kumbe ni maandalizi. God huwa anafanya kazi yake namna hiyo. Yaani God unafanya namna hiyo. Kwa hivyo Mungu anahakikisha anatengeneza mazingira ya kukutambulisha uwezo wako kwa wakuu, kwa Farao. Atatengeneza environment. Utambulisho wako utafanyika awamu kwa awamu. Haiwezi kuwa tu mara moja mbap, hakuna. It is precept by precept, little by little. Atatengeneza utambulisho wako pole pole, pole pole. Atakutengeneza katika utambulisho wako pole pole ili aweze kukufikisha mahali ambapo anataka kukufikisha. Katika siku ya leo kwenye Chuma Hunoa Chuma siku ya leo, mimi singependa kuzungumzia yote. Tunazungumzia tu jambo la nne. Utambulisho wako utafanyika awamu kwa awamu. Hapo ndio mimi ningependa leo tuweze, yani itakuwa pole pole. Hapo ndio mimi ningetaka kuzungumzia siku ya leo kwenye Chuma Hunoa Chuma. Njia pekee ambayo Mungu anaweza tumia ni kutengeneza pole pole. Utambulisho wako utafanyika awamu kwa awamu ili kusaidia kujenga uwezo wa kukabiliana na changamoto kila level ambayo utakuwa unapitia. Kumbuka, anapotaka kukuinua na kukupatia maono, anajua kuna changamoto ambazo zitaambatana na hayo maono. Kuna changamoto. Akitaka kukutengeneza ili baadaye asiweze kufika pale mbele akakuwa amekupatia ile inaitwa half baked. Anakutengeneza awamu kwa awamu. Njia pekee ya kurahisisha kupanda kwako level moja kwenda inayofuata ni kuhakikisha kuwa kwenye eneo uliopo unatengeneza matokeo ya kutosha. Kwa kila eneo ambalo Mungu anakuweka ndani, unatengeneza matokeo ya kutosha, kwa sababu ni hatua baada ya hatua. Kabla hujatambulishwa kwenye level kubwa zaidi, uwe umeonyesha uwezo wako kwenye level iliyopo. Kabla Mungu hajakupatia kile kikubwa ambacho unataka, onyesha uwezo kwenye ile level ambayo uko nao, ule level yako mdogo, onyesha huo uwezo kwamba ninaweza, ninaweza hiki, ninaweza. Umenipatia hii kazi kwenye hii taasisi, unaifanya hadi inajulikana kwamba ukiondoka wanasema kuna mtu aliyekuwa hapa na ameondoka. Na hapo unajifunza kitu. You go to another level. Mungu anakupatia level nyingine, kwenye level nyingine, kwenye level nyingine. Akiona umekubuu kwenye level zote, anakupatia kile ambacho unataka. Mifano ni hai. Unakuwa ni mwanafunzi kwenye shule, baadaye unapatiwa majukumu, baadaye unafuzu, unajipata kwenye taasisi, unapatiwa majukumu, unajifunza, unapatiwa majukumu ya kusimamia idara. Baadaye namna hiyo unajipata hivyo. Ndio Mungu huwa anasonga na wewe. Haizi kukupatia leo kampuni mara moja tu mpapi inaanguka. Utashindwa kuimanage. Utashindwa hata kuandaa, kama kwa mfano kwenye kampuni hii, utashindwa kuandaa kipindi, utashindwa kuandaa environment ambayo inahitajika.
Utashindwa kupiga mkakati, baada ya hapa nitaenda wapi? Baada hii nishamalizana na nitafanya nini? Lakini kwa sababu Mungu amekupitisha kwenye viwango moja hadi kingine, anakupatia polepole kwenye awamu. Anajua kwamba huyu nikimpatia ana manage. Daudi aliua dubu na baadaye akaua simba. Daudi aliua dubu na baadaye akaua simba kabla ya kupatana na kumua Goliati. Ilianza kwanza kule kwenye level ya chini. Yusufu alitafsiri ndoto gerezani ya kabla ya kuitwa ikulu. Haikuwa ni kitu aliitwa ikulu mara moja. No, kwanza alianza kutafsiri kwanza ndoto na baadaye ile ndoto ikambeba, na alikuwa ameona ile ndoto kwamba kitambo itakuwa vile, lakini haikuwa kwa siku moja. Jiulize umefanya nini katika kiwango chako cha sasa. Kiwango chako cha sasa. Kumbuka sio wewe unayejihamisha kwa kutaka. Haujihamishi, ni Mungu anakuhamisha. Anaona kwamba level yako imefika hapa, ondoka. Level yako imefika hapa, ondoka. Ondoka. Hivyo ndio bila matokeo yako ndio huwa yanamshawishi Mungu kukutambulisha kinachofuata. Matokeo yako ndio huwa inatambulisha Mungu kwamba sasa huyu amekubua hapa na mpeleka kwenye level fulani. Huyu amehitimu, sasa mnaweka kwenye kiwango kingine. Huyu sasa amehitimu na mweke kwenye kiwango kingine. Kwenye kila kiwango usisahau kuwa watu wataanza kuibuka na kuwa maadui. In every level lazima adui atapatikana. Lazima adui atapatikana. Lazima wanaokupinga watapatikana kwa kila hatua. Hata katika udogo wako watainuka kwa sababu wanajua unakoelekea. Kuna watu ambao they are very sensitive in the spirit. Wana uwezo wa discernment. Wanaweza kuua kitu hata kabla hakijaonekana kwa sababu wanajua hiki kinaenda mahali. Usipokuwa ni mtu ambaye utajiweka katika Mungu na kuweza kumtafuta, wataweza kunyonga kile ambacho hakijazaliwa. Watakiua, watakimaliza, watakiponda ponda. Lakini kwa sababu wewe unajua kwamba ni Mungu ndiyo amekuweka na unamtafuta katika ulimwengu wa kiroho, hawezi toboa. Hawezi toboa. Na hiyo ndio chuma unaochuma siku ya leo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani.